USM Alger yawakuta mazito kutoka nchini Algeria. E bwana, hofu kubwa imetanda katika wapinzani wa Yanga USM Alger ambao yamewakuta mazito kutoka nchini Algeria, ambapo kuelekea katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho baada ya wachezaji wa timu ya USM Alger wote kupokonywa simu kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga, wakihofia mambo mengi kabisa kweli kweli kuhusiana na Yanga. Fikiria paka uongozi na benchi la ufundi limeamua kuwapokonya simu wachezaji wake kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga. Waarabu wananongwa kweli kweli na wamejipanga kweli kweli kwa ajili ya mchezo dhidi ya Yanga. Mchezo wa kwanza unatarajiwa kufanyika Jumapili saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kisha mchezo wa marudiano unatarajiwa kupigwa Juni 3 mwaka huu nchini huko huko Algeria. Taarifa ambazo imezipata gazeti la Sport Extra kutoka moja ya mitandao wa michezo wa Algeria zinasema kwamba uongozi wa timu hiyo umewazuia wachezaji wote wa USM Alger kujihusisha na masuala ya mitandao ya kijamii kwa kuwapokonya simu zao na badala yake kuelekeza akili zao zote katika mchezo wa kwanza unaopigwa katika uwanja wa Mkapa. Lakini ukiachana na jambo la kuwapokonya simu wachezaji hao, pia USM Alger wamewafanyisha mazoezi saa 8, saa 9 mpaka saa 10 mchana. Wachezaji hao wamewafanyisha mazoezi kwenye jua kali ili kuendana na hali ya hewa ya nchini Tanzania. Kama ambavyo unafahamu, kwa sasa nchini Algeria hali ya hewa ni ya baridi sana, hivyo na mchezo kati ya Yanga dhidi ya USM Alger Jumapili unafanyika saa 10 kamili jioni. Kama ambavyo unafahamu, saa 10 kamili kunakuwa kuna jua kali kweli kweli katika uwanja kwa majira ya Tanzania. Kama kukiwa hakuna hali ya mvua, basi kunakuwa kuna jua kali, jambo ambalo wapinzani wao USM Alger nao wameamua kuwafanyisha mazoezi katika jua kali, jua la saa 7, saa 8, saa 9 mpaka saa 10, kuhakikisha kwamba wanaendana na hali ya joto kuelekea katika mchezo huo. Taarifa ambazo nimepata gazeti la Sports Extra ni kwamba zinasema kwamba uongozi wa timu hiyo umewazuia wachezaji kujihusisha na masuala ya mitandao ya kijamii pia ili kuendana na mchezo huo, na badala yake wasisikilize maneno ya mitandaoni. Kama ambavyo wanafahamu vurugu za Watanzania mitandaoni, hasa wanapokuwa wana jambo lao. Uongozi huo pia umewazuia wachezaji wake kufanya mahojiano na vyombo vya habari nchini kwao Algeria ili kuzuia taarifa za kimbinu kujulikana na wapinzani wao kwa maana ya klabu ya Yanga. Hivyo ukiangalia pia wamewazuia wasiweze kufanya mahojiano mbalimbali na vyombo vya habari nchini Algeria ili watu wasinase yale mazungumzo yao kuelekea katika mchezo huo, kufahamu tempa yao ipoje kuelekea katika mchezo huo. Lakini pia licha ya taarifa zao kufichwa, lakini zipo baadhi ya taarifa zimevuja katika mpango ambao wamekuja nao wakifanya mazoezi mara mbili kwa siku kwa maana ya asubuhi pamoja na mchana. Programu hizo mbili zinakwenda sambamba na uchambuzi wa baadhi ya video za mechi za Yanga ambazo wamezicheza hatua ya makundi, robo finali na nusu finali ya kombe la shirikisho katika msimu wa Afrika. Uchambuzi wa video hizo pia ulianza kufanyika tangu Jumapili iliyopita mara baada ya kupata chakula cha jioni wakati timu hiyo ikiwa kambini. Ndani ya kambi hiyo hakuna mawasiliano kutoka kwa watu walio nje ya kambi hadi hapo timu itakapo safiri kuja nchini Tanzania. Na tayari taarifa za USM Alger zimeshatufikia ambapo leo hii wametoka rasmi nchini Algeria na tayari wameanza safari yao ya kuja Dar es Salaam tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo wanatarajiwa kutua majira ya alfajiri kwa maana ya Ijumaa, tayari itakuwa tayari Ijumaa majira ya alfajiri na tayari watajiandaa na maandalizi yao kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Yanga.